Kwanza hongereni na karibu Dar es Salaam.
Asante. Dar es Salaam ni ya watu wote, kwa hiyo hakuna haja ya kutukaribisha. Sisi wenyewe watoto wa Dar es Salaam vile vile.
Anasema wenyewe si wa Dar es Salaam, si wapo ndo mtakuwa na jukumu nao kesho.
Hata sisi pia ni watoto wa Dar es Salaam. Sema tu ofisi ndo zipo, kwa sababu makao yetu sisi makuu ya club, ofisi kuu ziko hapa Dar es Salaam. Kijitonyama pale. Kwa hiyo sisi pia ni wa Dar es Salaam. Yaani kutoka hapa Mwenge mpaka kufika hapa maana yake kama dakika 5 tu ukiamua kutembea kwa mguu kikaza. Kwa hiyo sisi pia ni wa Dar es Salaam. Au una haja kutukaribisha hali.
Mbuzi, hali ya kikosi ikoje? Tunafahamu kesho mnaenda kucheza na Simba ambayo ina maingizo mapya ya wachezaji kama ilivyo kwa upande wenu. Hali ya kikosi kwa wachezaji ikoje?
Kitu pekee ambacho kinatufurahisha na kututia moyo ni kuona namna gani wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri. Tumekaa Lindi kwa siku 5 mpaka 6. Kwa bahati nzuri pia hapakuwa na mchezaji yeyote ambaye alipata changamoto pengine ya maradhi, kupata majeraha ambayo yangesababisha pengine ukose mchezo wa kesho. Kwa hiyo hiyo pekee kwetu sisi ni advantage kubwa ambayo tunakuja kuingia nayo kwenye huu mchezo, kwa sababu wachezaji wote ambao mwalimu amepanga watumike kwenye mchezo wa kesho wote wako vizuri, hakuna mchezaji yeyote yule mwenye tatizo.
Tokea mlifanya siku ya tamasha lenu pale, watu walikuwa na hamu ya kuwaona wachezaji, kuiona timu. Bahati mbaya mchezo wenu dhidi ya Namungo ukasogezwa mbele kwa baada ya kuingia sitofahamu nyingi. Una idea nini wana Fountain Gate?
Of course nilikuwa nikipokea simu nyingi sana, meseji, watu wa Babati kule walikuwa wanajiona ni kama watu ambao hawana bahati kwa sababu kwanza walinyang'anywa fainali ya FA kama unakumbuka, Azam dhidi ya Yanga ambayo ilipelekwa visiwani. Alafu timu ambayo iliamua kwenda kuweka makazi kule wakati wanategemea kuiona ikicheza kwa mara ya kwanza ligi kuu, isivyo bahati pia hawakuweza kuiona timu yao ikicheza kwa mara ya kwanza, lakini pia hawakuwa pia na hata na uhakika kama inaweza ikacheza hata hii mechi ya Simba. Kwa hiyo kwanza ni waombe radhi kwa midadaziko ya moyo, kwa pressure ambazo zilikuwa zimetokea kwa sababu ya ile situation, lakini niwatie moyo ya kwamba jambo sasa limekaa sawa, chama lao limekwisha kaa kwenye mstari na kinachofuata sasa ni burudani tu ambayo watakuwa wanaipata kwenye kila mchezo. Hilo ndio jambo ambalo mwalimu, wachezaji pamoja hata viongozi tunawahakikishia kwamba sisi tutakuwa ni miongoni mwa zile timu ambazo zitakuwa zinawapa furaha mara zote. Kwa hiyo changamoto imekwisha.
Isa, wewe kama semaji unafahamu hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa sasa, lakini pia unafahamu kwamba kuna watu watakosekana ama wachezaji watakosekana. Ukizungumza na mwalimu anasemaje kwamba yeye amejiandaa vipi kukabiliana na Simba ambayo kwa sasa inaonekana ni kama wameanza kujipata kwenye mfumo wao?
Unajua, ukitazama Fountain Gate ilivyo, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye uhakika kuanza kikosi cha kwanza. Ukiutazama kwenye eneo la kushoto, si ndio? Kuna mchezaji anaitwa Shafiki Batambuze, beki ya kushoto. Huyo ni top player, mchezaji ambaye ana uzoefu, amecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, kacheza hapa East Africa karibia nchi zote. Kuna mtu anaitwa Amos Kadikilo. Huyo anaweza akacheza kama beki, anaweza akacheza kama winga. Kwa hiyo hawa licha ya kuwa wote ni top players, top, top performer, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye uhakika kuanza kwenye ile nafasi. Ukienda kwenye eneo la kulia kule kuna Alon Lulambo kule, kuna Ana Kimtani. Wote hawa ni top players, lakini hakuna hata mmoja mwenye uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani kila mmoja anamuogopa mwenzake kwa namna ambavyo yuko fiti. Akikosekana mmoja kwenye nafasi ambayo mwalimu ataamua kumpa mtu mwingine acheze, maana yake tegemea kupata kitu kile kile ambacho pengine ungekipata kwa mchezaji ambaye ameanza bechi. Kwa hiyo level ya wachezaji inafanana na nguvu yao inafanana, na kitu kingine ambacho kinatia moyo zaidi ni namna ambavyo wote wanazungumza lugha moja. Yaani ni kama mapacha hivi. Huyu ambaye anapata nafasi ya kuanza, mtu akikaa nje basi anamsupport kwa 100%. Hicho ndio kitu ambacho ni siri, nimetoa kodi, ni siri ambayo sisi itatubeba sana msimu huu. Hakuna mchezaji ambaye anamzidi mwenzake, wote wako level sawa. Yule ambaye yuko benchi usidhani kwamba amezidiwa jambo fulani ama kitu fulani na mchezaji ambaye ameanza. Kwa hiyo watu wategemee tu kuona Fountain Gate ambayo inakwenda kucheza vizuri, na mwalimu hapa anaumiza kichwa nani aanze kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu wote ni wachezaji ambao wameonyesha kwamba wanakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye msimu huu.
Mnaenda kucheza na timu ambayo ni anaongoza ligi, ameshinda mchezo wake hapa hapa dhidi ya Tabora mabao 3. Kuna hofu yoyote kucheza na mwongozaji ligi?
Ali bwana. Ukitazama Simba ilivyo, kwa namna ambavyo wanacheza, hawana tofauti na namna ambavyo sisi tulivyo. Speed, Haina wachezaji wao wale wa kukimbia kimbia. Wachezaji wengi wa Simba sio wachezaji ambao wana majina kama ambavyo Fountain Gate ilivyo. Kwa hiyo hakuna chembe ya hofu ambayo ipo kwetu sisi. Tumetazama mechi zao zote ikiwemo ile mechi yao ile ya Simba Day, hii mechi yao ya ligi, tumeona madhaifu yao. Na niwaambie hali hii hata nyinyi pia nawaambia, kesho mkiwa mkiutazama mchezo, msitazame kishabiki, tazameni kwa jicho la tatu. Simba ni dhaifu sana. Ni udhaifu ambao kocha Mohamed Muya ameshauona na ameshatengeneza mbinu yake ambayo kesho tunakwenda kuifanyia kazi hapa. Mimi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi wote tumeamka tuna furaha. Kesho tutaamka tukiwa tuna furaha zaidi kwa sababu tunaamini kesho tunakwenda kushinda dhidi ya Simba. Hilo halina shaka kabisa.
Unasema Simba dhaifu, Simba ya steka la wa yupo
Simba ni dhaifu. Simba ni dhaifu. Tazama nafasi ambazo walizitengeneza kwenye mechi iliyopita. Walicheza na timu ambayo ni kama na yenyewe pia ilikuwa imejitafuta tafuta, imejiokota okota, tonene tukacheze tukamilishe ratiba. Tazama namna ambavyo walistruggle. Tazama magoli ambayo walifunga. Ule ni udhaifu. Yaani Simba haina mchezaji ambaye akishika mpira unaweza ukashtuka.
Debora,
Sasa Debora anacheza kwenye eneo ambalo yule Debora juzi nilikuwa naongea na Makame yule Rasta. Yule Mpemba yule. Sawa. Kwanza ogopa mtu Mpemba afu Mkristo. Ni wachache sana ujue ya Mpemba afu Mkristo. Akaniambia anko, wale Simba kuna hata mtu mmoja kunipita. Yule pale Mpemba. Sema ndio kwa sababu yupo kwenye mazoezi. Kwa hiyo level ya Simba na sisi ni sawa. Yaani kitu ambacho kitafanya sisi tuwazidi ni mbinu tu, kwa sababu wao wanajiamini zaidi na sisi wanatuchukulia kama vile bwegenazi. Kwa ndio kitu ambacho kesho kitawaumbua hapa.
Hamna hofu labda na namna wachezaji wao
Hali hakuna hofu ya mchezaji hata mmoja ambaye anatutia hofu. Kuna striker gani wa kutufunga pale?
una majina makubwa
Huyu kuna striker alimsifia sifia yule bwana Ndimbe na Nyao amemsifia sifia, hakuna lolote analofanya. Hata atishi.
Mkwala.
Timu kwa jina la marehemu kakaangu ila.
Wanasema kesho wanataka kuanza
Isa, tunayo mifano kadhaa ambayo katika mikoa mbalimbali hapa nchini hapakuwa na timu za ligi kuu. Mapokezi yakawa ni makubwa. Tumeona Kigoma Mashujaa, tumeona Pamba Jiji kwa Mwanza. Kwa upande wenu Manyara ambako hapajawahi kutokea timu ya ligi kuu, sijui miaka ya nyuma sana huko.
Manyara,
Mapokezi yakoje kwa watu wa Manyara kwa timu yenu?
unajua Manyara ni kama pepo. Yaani sisi Fountain Gate tukiwa pale ni kama tuko peponi. Yaani watu namna ambavyo wanaichukulia Fountain ni kama mtoto, yani kama mzazi kamzaa mtoto amemlea na amepata mafanikio. Ndivyo namna ambavyo sisi watu wanatuchukulia kule. Kuna mechi moja ya kirafiki tulicheza, mageti yanataka kuvunjwa pale. Watu wanasema sisi tunataka kuiona timu yetu. Tukaamua bana, fungueni mageti watu waione hiyo timu. Ni mechi tu ile ya kawaida, si ndio? Kuna mechi moja tulicheza hapa na Eagles. Tulitangaza saa 8 kwamba kutakuwa kuna kiingilio. Mpaka anafika saa 10 uwanja wote umejaa. Na watu wamelipa kiingilio 10,000, 3,000, 5,000. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi kwanza tunakwenda kutengeneza rekodi ya kuwa timu ambayo itaingiza mashabiki wengi zaidi msimu huu. Ule uwanja una uwezo wa kuchukua watazamaji zaidi ya 10,000 ambao wamekaa na ambao pia wamesimama. Kwa hiyo namna ambavyo mwitikio ulivyo, sio timu ndogo, sio timu kubwa. Zikija hizi timu kubwa pengine hata sehemu ya kusimama itakuwa inakosekana kabisa. Kwa hiyo nikutoe hofu, sisi tuko sehemu salama na watu wamefarijika kwa sababu hapajawahi kuwa na timu ya ligi kuu pale, hapajawahi kuchezwa mechi yoyote ya ligi kuu kwenye ule uwanja. Na mechi ya kwanza kubwa ambayo imechezwa kwenye historia ya ule mkoa ni mechi yetu ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia ambayo tulicheza kwenye siku ya Tanzanite Day. Kwa hiyo kuwapelekea ligi wale wote, watu wote wanashikamana. Unajua mimi nilichokifanya, nilijaribu kutembea kwenye maeneo mengi. Kule Simba akija ataacha alama 3, Yanga akija ataacha alama 3, Azam akija ataacha alama 3. Hao watu wengine ndio tunajibondea tu. Kwa sababu ndio makubaliano ambayo tumekubaliana na watu wa mkoa ule, wale wazee wa mila wale, hali mzuri. Tumeshakubaliana kwamba ule uwanja utakuwa ni sehemu ya machinjio. Hakuna mtu ambaye atapona kabisa.
Mbuzi, namuona yupo Kihimbwa hapa, lakini pia namuona Ambundo kule, wana Spider, si golikipa wa Simba yule Kamara, Musa Kamara anaitwa Spider.
Spider ndo nani? Yule anayetokea tokea yule. Yaani sasa yule atamlaumu. Yaani yule mhesabia mechi 5. Kwanza ya kesho hii mtamwona ni kipa wa hovi. Vile anatokea tokea hivi. Kwanza unajua moja ya silaha kubwa ya Mbundo ni mtu ambaye anaweza akapiga mbali. Sawa. Huyu Kadikilo ni miongoni mwa mabeki wachache wa Kitanzania ambao wana uwezo wa kufunga. Yaani ukitazama rekodi ya mabeki ambao wanaongoza kwa kufunga. Sawa. Amos Kadikilo yupo. Kuna Messi wa Kiela hapa anaitwa Edgar William. Huyu kwenye misimu miwili ameandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kufunga mabao zaidi ya 34 kwenye misimu miwili. Ana tuzo mbili yule za kiatu bora. Msimu au hapa juzi alichukua tuzo ya MVP. Yule anakimbia kama digidigi.
Wale mabeki wenu wale, kuna beki mmoja yule
Wale sio wetu sisi. Ni mabeki wa Simba.
Ana mabeki wa Simba. Wale mabeki wao wale.
Che Malone Fondoh.
Sasa moja kati ya beki mbovu Che Malone.
Au Choma.
Kati ya mabeki wabovu.
Ukuta wa Eriki.
Unaweza kutuambia ubovu wake ni upi?
Sasa sitatoa siri. Ila unajua tu kwamba ni beki mbovu na ubovu wake utaonekana kesho. Na ndio maana nimesema kesho mkiwa mnatazama mechi yetu msitazame kishabiki. Simba ni timu dhaifu. Na sisi.